Tumsifu Yesu Kristo, mtazamaji wa Jugo Media.
Milele amina.
Karibu sana katika kipindi chako cha Kanisa Magazetini, ambapo tutakuletea uchambuzi wa habari kutoka katika magazeti ya Tumaini Letu pamoja na gazeti la ambapo tutakuletea yale yote yaliyojiri katika magazeti haya pamoja na habari za kanisa.
Pamoja na gazeti la Kiongozi,
Tukianza kabisa na habari ambayo hivi punde katika Jugo Media tumetoka kuarushia matangazo haya ya moja kwa moja kutoka katika parokia ya Kilongawima huko.
parokia ya Mtakatifu Kizito Kilongawima pale Mbezi Beach.
Ndio.
Bwana, kuna jambo zito linaendelea pale.
Sasa tupe habari, manake watu wanauliza sasa ikoje huko, inaendeleaje, vipi wanaume wanahudhuria? Manake majumuiani hatuwaone, Dominika tuwaone.
Na uzuri wa pale si wanaume tu, wapo kina mama, wapo vijana, wapo pia na watoto.
Aha. Ndio.
Mimi niwapongeze sana, lakini pia nimpongeze sana paroko wa parokia ile ya Mtakatifu Kizito, Father Mkandala.
Ndio. Mkandala.
Yeye amegundua jambo zuri sana. Yeye ameamua tena kwa mwaka huu wa sinodi, yeye ameamua jambo zuri kwa sababu ameanzisha wiki hizo mbili za neema.
Ndio. Muda muafaka wenyewe anakuambia.
Kila siku jioni unakutana pale na kulishana maneno mawili matatu mazuri zaidi. Kulikuwa na mapadri wengi waliotoka maeneo mbalimbali, na sisi Jugo Media tulikuwa nyuma, tulikuwepo pale tukiwa tunarusha live kila siku.
Sawa.
Na uzuri ni kwamba tumeshasogea sogea na itafungwa Jumatatu. Jumatatu itakuwa ni mwisho kesho kutwa, na itafungwa na Askofu Mhasham Baba Msomba.
Ndio. Ndio.
Ilifunguliwa na Askofu Mcha Mungu na inafungwa na Askofu Msomba. Hizo ni neema.
Ni baraka hizo, ni baraka juu ya baraka.
Zilikuwa ni wiki mbili za neema, na leo pia tutakuwepo live kutoka pale Kilongawima.
Muda
Kila siku ni saa 10:30 jioni.
ambapo kutakuwa na kitu gani na kitu gani?
Pale kunakuwa na semina kama semina.
Aha. Ndio.
Wanaelezea mababa wanakuwepo, hata maaskofu pia, mamonsinyori wanakuwepo, wanaelezea vitu mbalimbali kuhusu imani yetu ya Kikatoliki.
Sawa sawa. Yeah.
Mimi nimeshiriki pale kwa siku chache, lakini nimepata kujifunza mambo mengi.
Mfano?
Kuna watu walikuwa wananitikisa tikisa, kama kuna neno moja, kuna padri mmoja ambaye alitoka Bukoba, anaitwa Padri Faustin Kamugisha.
Ndio.
Ana neno lake moja zuri sana, napenda kusema neema ni mtego. Neema ni mtego. Hivi unalionaje, limekaaje? Neema ni mtego.
Neema ni mtego kwamba yani kwamba unaangaliwa, je, ni kweli utazitimiza?
Yaani neema unazobarikiwa wewe ni mtego.
Je, ni kweli zita
Kwa maelezo yake alitoa mfano mzuri wa Mama Bikira Maria. Amesema Mama Bikira Maria ndiye amejaa mkisali Salamu Maria, anasema Salamu Maria umejaa, amejaa neema, lakini yeye amesema neema ni mtego.
Sawa sawa. Neema.
Sasa kwenye kuutegua huo mtego amesema kwamba pamoja na kwamba neema alizojaliwa Bikira Maria, lakini alijifungua, alipata ujauzito kwanza kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Sawa sawa.
Alikesha usiku, wanakimbizwa, wanakimbia, wanatafuta sehemu nzuri kwa ajili ya kujifungua mtoto Yesu ili asiuawe.
Kabisa.
Kajifungua mara siku tatu, namtafuta mtoto namkuta hekaluni.
Ndio hiyo mitego hiyo ambayo
Hiyo sasa, hiyo ndo mitego katika ile neema aliyoipata. Kwa hiyo ni mambo mengi mazuri wanayofundisha pale ambayo Mkristo Mkatoliki anaweza kukujenga kiimani pamoja na kimwili. Kwa hiyo
kwa maana nyingine hizi changamoto zote ni mitego katika neema, kuifikia ile neema ambayo tumeandaliwa.
neema lazima upitie mitego, lazima upitie mitego.
Sawa sawa. Basi ndivyo ambavyo tunaanza na uchambuzi wetu wa magazeti, tukianza kukuletea yale ambayo yamejiri huko ndani ya. Hujachelewa bado, una siku tatu bado hujachelewa kabisa.
Tunayo leo, tunayo kesho, lakini pia na Jumatatu siku ya kufunga kongamano hilo.
Sawa sawa. Basi mimi nianze na habari ukurasa wa mbele, habari za kutoka katika gazeti la Tumaini Letu.
Naam, naam.
Bodi yafafanua wanafunzi wanaokosa mikopo, habari ukurasa wa 5. Bodi ya mikopo imeelezea watu wanalalamika, sasa hii mbona inakuwa hivi inakuwa hivi, inaleta changamoto pale ambapo naona mwenzako bwana
Sasa hivi kidogo pata, alafu wewe
mli apply siku moja wakati mmoja, na inawezekana ndo alikushauri alafu yeye amepata wewe ukakosa.
umelala mbele na inakatisha tamaa, kwa sababu kutokana na mazingira yetu wa Tanzania, vijana wengi siku hizi tumekuwa tukisoma kutokana na mikopo hii.
Ya, ndio.
Kwa hiyo inapotokea sintofahamu yoyote, kijana akakosa mkopo, inakuwa kama imekatisha ndoto zake. Japokuwa sisi tunawatia moyo vijana wenzetu, kukosa mkopo sio mwisho wa maisha.
Ndio anaelezea huko katika gazeti Tumaini Letu kwamba kukosa kwa mikopo sio sababu ya bodi ya mikopo. Inawezekana ni ukosefu wa baadhi ya taarifa ambazo pale unavyo apply mkopo pale kuna taarifa ambazo utakiwa uzijaze. Sasa ile inawezekana labda hujatimiza zote au umejaza lakini ndio hivyo hujakidhi mahitaji ya huko.
Au wewe mwenzetu ni mwenyeji, zote taarifa unaweza kutajia mbili tatu hivi.
Hizi taarifa bwana, mimi nadhani Pate tu gazeti la Tumaini Letu, utakutana nazo hizo taarifa zote.
Asante. Lakini
Nikiendelea hapa gazeti la Tumaini Letu, habari ukurasa wa mbele kabisa, habari picha hapo inaonyesha katibu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Padre Vincent Mpwaji akipokea runinga tatu kutoka kwa marafiki wa Tumaini Media, ikiwa ni zawadi kwa ajili ya kukiimarisha kituo hicho katika matangazo yake mbashara wakati wa adhimisho la misa takatifu iliyofanyika katika parokia Watakatifu Mashahidi wa Uganda Magomeni, Dar es Salaam. Kushoto ni mkurugenzi wa Tumaini Media Padre Joseph Masenge na wa pili ni paroko wa parokia hiyo Padre Christian Likoko. Hawa marafiki wa Tumaini, watu wanaendelea kujitoa kwa ajili ya hizi media za kanisa.
ni kweli kabisa, Tumaini ni ya kwetu.
Ni ya kwetu.
Kwa hiyo inabidi tuzidi kujitoa kuijenga Tumaini. Wanasema ipe nafsi yako tumaini.
Na hii iende sambamba pia kwa zingine, Radio Mbiu, Radio Maria, Jugo Media na nyinginezo zote za kanisa. Hizi bwana, hizi media zinaendeshwa na sisi wenyewe, Wakatoliki wenyewe, wabatizwa wenyewe.
Tusitarajie mtu kutoka nje ya kanisa Katoliki kuja kwa ajili yako.
Nje aje kuweka mkono wake. Hiyo bwana.
Kwa hiyo sisi wenyewe ndo tuna jukumu la kuziendesha.
Sawa sawa, mimi nimehitimisha habari ukurasa wa mbele gazeti Tumaini Letu.
Naam, nami nikirejea kwenye gazeti langu la Kiongozi kurasa za mbele, kutoka kurasa wa 4 naona habari inayosema TEC yazindua mkutano mkuu wa AMESEA. Rais TEC asema maandalizi yanamhusu kila mbatizwa. Amesema ushirikiano uonesha wageni kuwa Tanzania ina mshikamano. Lakini pia katibu mkuu wa TEC asema kanisa linataka kujenga Tanzania ya kijani.
Mgeni anapokuja nyumbani kwako kukutembelea au kukujulia hali, akiona bwana anafika pale watu mnagombana, lazima kwanza ajiulize, kweli nimefika sehemu salama hii?
Lazima kwanza hata yeye apatwe na hofu.
Lakini akifika akakuta watu bwana, karibu, amani, mazingira ni safi, yeye pia anakuwa na tamani kuendelea kuwepo.
Hapa ni kweli na hapa amesema ushirikiano unaonyesha wageni kuwa Tanzania ina mshikamano.
Sasa mshikamano ambao ndio
Ushirikiano bwana, mnakuwa mnashirikiana kama Watanzania.
silaha pekee ya kuimarisha undugu, kuimarisha mahusiano mazuri na nchi na nchi, jamii na jamii.
Na tukielekea mwendo wa kisinodi sinodi bwana, kauli mbiu unaijua nadhani. Ushirika, kushiriki na umisionari.
Ushiriki umisionari
Kwa hiyo kushirikiana kumezidi kusisitiziwa.
ipo ndani ya kauli mbiu ile ya kisinodi.
Ni kweli kabisa. Lakini pia nikiendelea kwenye habari kurasa hizi za mbele, naona habari nyingine inayosema Jimbo Kuu Katoliki Mwanza lazindua sinodi ya maaskofu. Habari inatoka kurasa wa 3. Hongera kwa Mwanza, sisi Dar es Salaam tulishalianzisha.
Sisi tulishalianzisha na tunaliendeleza.
Na wao sasa naona wamekiwasha huko tayari. Naam, lakini pia habari kurasa wa 4 inasema waamini wanaotegemea nguvu za waganga wa kienyeji waonywa.
Waamini hao ambao
Wanaotegemea nguvu za waganga wa kienyeji.
wameonywa bwana, wajua bwana haya mambo.
Unajua nazidi kupata mwanga kwa sababu
Tuelezee wewe ambaye una experience na hivyo vitu
juzi tulikuwa kwenye semina kule Kilongawima Mtakatifu Kizito.
Ndio.
Nakumbuka kuna padri mmoja anaitwa Maximilian Mtasingwa, naye pia ametoka Bukoba.
Bukoba ndio majina Mtasingo, majina ya kibachela ya kidegree.
Mtaa Yeye aliwahi kusema kwamba aliwahi kutoa mfano mzuri akasema kwamba hivi wewe unayekwenda kwa mganga na yule mganga ni yupi anayepata dhambi yani kubwa zaidi, yani dhambi yake ipo juu zaidi?
Ndio.
Wewe unaweza ukatafakari hapo. Wewe unaenda kwa mganga na yule mganga mwenyewe.
Mimi nadhani yule anayeenda kwa mganga ndo ambaye anampa dhambi ya tamaa mganga.
Hapana. Sasa yeye alitolea ufafanuzi akasema anayekwenda kwa mganga, yule mganga mwenyewe kwanza, yeye ana dhambi yake sawa, kwa sababu amesema kama uganga au nini ni mavitu ya uongo, kwa hiyo inaweza kutokana labda na mizizi ya dhambi kama uvivu. Mtu anashindwa kufanya kazi, kwa hiyo anaamua danganye danganye watu. Lakini wewe una dhambi mara mbili.
Ndio tafsiri yake.
Wewe una huo uvivu, lakini pia tayari umeshavunja amri ya pili ya Mungu na amri ya kwanza ya Mungu na abudu miungu wengine, lakini pia na kanisani humo.
Cha ajabu zaidi waganga siku hizi bwana, kabla hajaanza kibarua chake anasali, anakwambia Mwenyezi Mungu saidie nipate wateja waje.
Mungu nisaidie. Waje leo. Sasa ndo unaona kwamba wewe ndiye ambaye una makosa zaidi, kwa sababu imani yako imeshakuwa ndogo mpaka unakwenda kwake usaidiwe, na unamfuata kusaidia yeye mwenyewe, namuomba Mungu huyo huyo ambaye wewe umemuona ameshindwa.
Anamwomba Mungu huyo huyo. Kwa hiyo tunaaswa
Tunaaswa bwana, waamini wote sisi tunaonywa, tunaopenda kutumia hizi nguvu za kishirikina hizi waganga wa kienyeji si nzuri. Mganga mkuu ni Mungu mwenyewe pekee.
Pekee.
Naam, lakini pia nikikamilisha na habari picha hapa inayomuonyesha Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga akizindua rasmi mkutano mkuu wa shirika la mabaraza la maaskofu kanda wa Afrika Mashariki na Kati AMECEA katika madhabahu ya Bikira Maria Malkia wa Kawekamo, Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, Novemba 7 mwaka huu. Kushoto ni mkurugenzi wa idara ya uchungaji AMECEA Padri Manuel Chimombo ambaye aliwakilisha katibu mkuu wa AMECEA katika uzinduzi wa mkutano huo.
Mambo yameanza bwana.
Mambo yameanza, kumesha kucha tayari. Na hii inanikamilishia kurasa zangu za mbele.
Aha.
Sasa tuperuzi peruzi kwenye kurasa za ndani bwana.
Gazeti Tumaini Letu, habari ukurasa wa pili, hizi habari za ndani hizi.
Ndio.
Dekano Kibaha awahusia WAWATA. Dekano wa dekania ya Kibaha Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, Padri Beno Kikudo amewataka wanawake wa Katoliki WAWATA wa dekania hiyo kutokuwa waoga wala kukatishwa tamaa na changamoto wanazopitia katika kufanya utume huo kwenye jamii.
Beno Kikudo.
Unakuta mama unaenda umevaa zako nguo yako ya watu unapita pale watu huyu naye
Huyu mama naye huyu anajifanya kielele sana huyu. Hiyo bwana wewe isikutishe.
isikutishe, isikutie woga wote wewe.
Wewe ni jasiri kwa Mungu. Ndio.
Naendelea kuperuzi peruzi hapa habari ukurasa wa pili. Waziri akemea wanawake kukeketwa. Waziri naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia ya wazee na watoto Mwanaidi Ali Hamisi amekemea vikali vitendo vya ukeketaji kwa watoto wa kike na kuwataka watu wanaojihusisha na ukatili huo kuacha mara moja. Ukeketaji sio jambo zuri na linalowakosesha mabinti fursa, kwani wanashindwa kujiamini kabisa. Vitendo hivyo ni dhambi na vipo kwenye vitabu vya dini na pia ni uonevu wa hali ya juu, hivyo jamii iachane na vitendo hivyo, alisema naibu waziri Mwanaidi.
Ni kweli bwana, unajua
Katika ile wiki iliyopita tuligusia kidogo kwamba hizi
zama hizi zama zimebadilika sana. Sijui kwa nini haya mambo bado yanaendelezwa. Mambo yalikuwa ni ya muda mrefu. Nakumbuka mimi niko la pili la pili la tatu ndo mnasoma hadithi kwamba watu walikuwa wanakeketwa. Lakini nashangaa mpaka leo hii bado nayasikia haya mambo.
kabisa
Kwa hiyo tujifunze kwa kweli na tuache
tuachane nayo kabisa, tuachane nayo kabisa. Haya mambo sio kabisa ya kuishi kuyaishi. Habari kurasa wa 6 gazeti la Tumaini Letu, Monsinyori John Putzel ataka amani ya kudumu. Nikiendelea kabisa hapa kuperuza habari kurasa za ndani hizi. Papa aridhia Askofu Okeke kung'atuka. Ni Baba Mtakatifu Francisco ameridhia ombi la Askofu Hilary Paul Odili Okeke wa jimbo Katoliki la Nnewi nchini Nigeria la kutaka kung'atuka madarakani. Vatican Uswizi za kumbuka mahusiano. Habari kurasa wa 8. Patriarka aimiza sala kuiombea Iraki. Huyu ni Patriarka Kardinali Louis Rafael Sako. Amewataka waamini wa kanisa Katoliki nchini Iraq kusali kuiombea nchi hiyo na kwa ajili ya waziri mkuu. Ziara ya Papa Cyprus yatarajiwa kuzaa fursa. Habari ukurasa wa 8. Nikiendelea kuperuza habari ukurasa wa 11, rushwa mwiba unaoendelea kutesa haki, utu na maendeleo. Rushwa hiyo, adui wa haki.
rushwa hiyo, adui wa haki.
Habari kurasa hiyo wa 11. Hapa nikiendelea kuperuza habari kurasa za ndani gazeti ya Tumaini Letu, na hitimisha na hii hapa, Watakatifu Petro, Paul, miamba na chimbuko la kanisa Katoliki.
Ndio.
Hii ni makala ya maisha ya watakatifu, habari kurasa wa 19. Nimehitimisha habari kurasa za ndani gazeti la Tumaini Letu.
Naam, nami nikirejea kwenye gazeti langu la Kiongozi kwenye kurasa hizi za ndani, naona kuna habari inayosema Askofu Nzigilwa, kutunza mazingira ni wajibu wa kiimani na maadili. Nikinukuu anasema Mungu alipoiumba dunia alitumia siku 6. Kwa siku 5 aliumba mazingira ambayo ni nyumba ya mwanadamu. Siku ya 6 akamuumba mwanadamu tena mwenye thamani kubwa ambaye ni wa sura na mfano wake, akampa mamlaka ya kuvitawala vitu vyote. Kumbe mwanadamu amepewa utume wa kuifanya dunia kuwa mahali pazuri pa kuishi. Umeona?
Kabisa.
Anatusisitiza bwana tutunze mazingira, anatukumbusha kuwa Mungu mwenyewe aliyatengeneza mazingira kwa muda wa siku ngapi? Muda wa siku 5
Hata ukiangalia ule uzao wa kwanza ule wa Mungu ule wa
na Adam na Eva.
Adamu na Eva walishushwa katika ile bustani ya Edeni.
Mungu alikuwa anatumia muda wa siku 5 kutengeneza yale mazingira mazuri, lakini sisi tunayaharibu ovyo ovyo leo hii, wakati sisi ndio wenye jukumu la kuyaweka sawa.
Tunayaharibu na kuyateketeza.
Kwa hiyo tujifunze kwa hilo.
Sawa sawa
Lakini pia kurasa wa 8 naona makala inayosema jinsi mwanandoa anavyoweza kupata furaha ya ndoa. Wanandoa wakitaka kuipata furaha ya ndoa, bwana, gazeti la Kiongozi kurasa wa 8 makala hii ni kwa ajili yenu
kabisa. Na gazeti la Kiongozi linajitahidi sana bwana katika masuala hayo ya ndoa na uchumba.
ya ndoa ndoa.
Wanajitahidi sana.
Mambo muhimu haya, siku hizi ndoa nyingi zimekuwa zidumu.
Na ni muhimu sana Kweli.
Ni muhimu sana kwa sisi tuliooa tunaelewa.
Aha, nyie mloa. Sawa sawa.
Ndio. Lakini pia nikiendelea kwenye kurasa wa 9 naona ujumbe unaosema ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco kwa siku ya vijana ulimwenguni.
21 Novemba 2021. Inuka, nimekuweka uwe shahidi wa yale uliyoyaona. Hii ni siku yetu bwana.
Tutumie fursa hii kualika vijana wote Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ulimwenguni, lakini ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam tarehe 21 Novemba ni siku ya vijana wote ulimwenguni, ambapo mwanzoni ilikuwa ni ile Dominika ya Matawi, lakini sasa hivi imepelekwa mpaka katika Dominika ile ya Kristo Mfalme.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Vijana wote Jimbo Kuu la Dar es Salaam tunakutana katika parokia ya Kristo Mfalme Tabata, ambapo tutakuwa na mababa, Baba Askofu Mwashamu Mchamungu, Mwashamu Msomba, pamoja na Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, pamoja na mlezi wetu mlezi wa Viwawa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Habari.
Kwa hiyo wote kwa pamoja, kila parokia Vingunguti, Tabata, Kipawa, Kurasini, St. Joseph na parokia zote Jimbo Kuu la Dar es Salaam, twendeni, twendeni, twendeni.
Na hii si ya kukosa, na si Dar es Salaam tu, kwa mikoa yote vijana tuhakikishe tunakuwepo.
Sawa sawa.
Lakini pia nikamilishe habari hizi za ndani na habari kutoka ukurasa wa 13 inayosema mfahamu mwenye heri Jose Gregorio Hernandez, daktari na mwanasayansi aliyetoa sadaka maisha yake kwa ajili ya Mungu na watu. Bwana, una plani za kuja kuwa hata mwenye heri au mtakatifu?
Hizo sio plan, hizo ni kwa sababu katika maisha huwezi ukasema kwamba safari yangu ya maisha haya yanahitaji kuwa mwenye heri, lakini kadri unavyoishi na unavyofuata ile misingi ya kiimani ya Katoliki ndio inayokufanya uende watu waone kwamba kutokana na maisha yake yanafanya mtu huyu awe sisi tujifunze kupitia yeye.
Yeah.
Sasa tuendelee kujifunza. Tayari tunaye mwenye heri Acutis ambaye yeye kupitia masuala ya teknolojia ameweza kumuishi Kristo ndani ya teknolojia. Pia tunaye huko daktari, pia naye ndani ya professional yake ameweza kumuishi Kristo na sasa hivi ni mwenye heri. Kwa hiyo tuendelee huko, wewe ndio kwenye ndoa yako, basi tupate mwenye heri mwanandoa, mwenye heri Dismas kabisa.
Amina. Amina. Na basi turejee kwenye kurasa za michezo na burudani, na nikianza na habari kubwa kabisa hapa kwenye gazeti langu la Kiongozi, naona nasema kadi nyekundu si kipimo cha ubora wa ligi. Kadi nyekundu si kipimo cha ubora wa ligi.
Red card.
Mimi naomba niishie hapo tu. Kadi nyekundu si kipimo cha ubora wa ligi. Lakini pia kwenye kurasa za michezo na burudani habari nyingine nasema Pablo kubadili upepo Yanga. Hili ni swali bwana. Pablo kubadili upepo Yanga, kocha wenu mpya huyu bwana wana Msimbazi.
Yeah. Kabisa.
Sisi tunawatakia tu kila la heri katika maandalizi yenu mapya na kocha wenu bwana.
Asoma mapya ni mwendelezo tu wa yale pale ambapo tumeishia.
Ni mwendelezo, lakini hapa kati kidogo sitaki kuyaongelea sana, lakini inanikamilishia kurasa zangu za michezo na burudani.
Kipa atamba ligi kuu, habari kurasa za nyuma gazeti Tumaini Letu. Dullah Mbabe ageukia uigizaji.
Acha bwana.
Bwana, hii bwana ni exclusive.
Acha bwana, isome tena bwana.
Dullah Mbabe ageukia uigizaji. Huyu ni
Hii ipo kwenye gazeti hili au umetunga mwenyewe?
gazeti la Tumaini Letu, habari kurasa za nyuma kabisa.
Nionyeshe wewe umeitoa wapi wewe?
Umeona hii?
Kweli bwana.
Mabondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Abdalla Pazi na Mfaume Mfaume wameamua kugeukia kwenye uigizaji kwa kutumia fani walionayo. Wajua bwana, wanakwambia bwana, wewe ukiona huku bwana hapaeleweki kulia, geukia kushoto.
Uka kushoto kuna plan A sijawahi kuisikia watu wakisema, lakini daima nasikia kuwa ukishafeli tafuta plan B.
Inawezekana plan B. Plan B.
Kwa hiyo sisi tunawapongeza sana, tunawatakia kila laheri katika safari yenu ya uigizaji. Kwenye kuigiza napo pia sio pabaya.
Lakini inawezekana kisa, wewe unaweza kuwa unajua labda kisa cha kugeukia kwenye uigizaji.
Nikiangalia historia kwa dakika zile za mwisho siwezi kumlaumu kwa maamuzi yake ya Dullah Mbabe. Mimi nakutakia kila laheri sana na Mungu aendelee kukulinda.
Mimi nakupa hongera kwa kuepukana na shuba shuba.
Na shuruba shuruba zile. Kwanza sio nazo zenyewe zile, nazo zina wenyewe.
Unajua zile bwana. Zile. Viwanja vya michezo vyatakiwa kutengewa bajeti, habari kurasa za nyuma. Nahitimisha na hapa nini msimamo wa ligi kuu. Ligi kuu Tanzania bara, huku wa kwanza akimuonesha Dar es Salaam Young Africans akiwa na michezo mitano na pointi 15.
Wa kwanza akiwa na pointi na anayefuatia, lakini pia tungependa kumjua anayefuatia ni nani akiwa na pointi ngapi kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara.
Nimehitimisha habari za michezo na burudani gazeti Tumaini Letu. Anayefuatia ni timu hizi zingine ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara.
Asante studio. Na basi nipende kukushukuru wewe mpenzi mtazamaji wa Jugo Media ambaye ulikuwa nasi mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki. Nipende kukusihi pia kuendelea kufuatilia Jugo Media na baadhi ya vipindi vinavyoendelea kuruka hapa live. Lakini pia usisahau kuwa pale Kilonga Wima, Mtakatifu Kizito, Mbezi Beach bado tuna jambo letu, tunaendelea kila siku saa 10:30 jioni tunakurushia mapema kabisa moja kwa moja kutoka kwenye ibada ya kongamano lile la wiki ya neema.
Ndio. Stay tuned. Saa 10 kabisa.
Na leo tupo katika siku Tumebakisha siku tatu, tumebakisha siku ya leo, kesho Jumapili pamoja na Jumatatu, ambapo kutakuwa na ibada ya kufunga kongamano hilo na itaongozwa na Mhasham Baba Askofu Msomba. Kwa hiyo ni kusii uendelee kufuatilia Jugo Media na vipindi vingi zaidi na zaidi. Kesho ni Dominika, usiache kufuatilia Jugo Media. Tutakuwa na Misa Live kwa wewe ambaye utashindwa kuhudhuria misa takatifu, lakini pia utaweza kushuhudia hapa ndani ya Jugo Media. Ulikuwa nami Dismas Moses nikiwa naye Hadi tena wiki ijayo, kwa heri.
David Moleka.